Mfanyibiashara mmoja katika soko la Kambiri, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, anadaiwa kujitia kitanzi ndani ya duka lake kwa madai ya kupoteza shilingi 60,000 kwa mchezo wa bahati nasibu. Brenda Wawire amekuwa Kambiri na kutuandalia taarifa hiyo.
Wakazi wa soko hilo wakiongozwa na Rebecca Ihaji wanadai jana jioni mwenda zake kwa jina Ann Njeri akiwa kwenye duka lake alikuwa akihudumia wateja huku mawazo yake akiwa kwenye simu kabla ya mwili wake kupatikana ukining'inia dukani humo asubuhi ya leo.
Huyu mama alikuwa akifanya betting. Hii ndege ya kuwa kwa simu imepotea na pesa zake karibu shilingi 60,000, ndiposa akanyamaza na mambo kama hayo yakamfikisha mahali ambapo amefika. Kwa hivyo tunaomba kila mmoja, ukiwa na chambo uweze kusemezana na wenzako, wanaweza kusaidia kutatua chambo kama hilo.
Lakini Mama Samia ana betingi. Anaendaga hata mimi namwambia, ah, mimi siwezi beti. Mimi si betingi, lakini yeye ana beti kweli. Kama ni pesa siwezi jua kwa ajili ya kuniambia kwa chochote maneno ya pesa. Hata Mama Samia akuonesako jana anaweza kufa.
Ni kama alibeti pesa na hizo pesa hazikuingiana, akatumia pesa za mzee. So tumeweza kusitishwa sana na kifo chake.
Tukaongea na yeye lakini alikuwa tu kwa simu, alikuwa busy sana kwa simu. Tukiongea lakini yeye tu alikuwa na scroll simu saa yote.
Chifu wa kata ya Kambiri Caleb Natiri amehoji kuwa marehemu amekuwa mtu mwenye uhusiano mwema na wananchi, akitoa wito kwa wananchi kutochukua uamuzi wa haraka wanapokumbana na changamoto.
Tukijaribu kuulizia sana sababu zenye zimefanya ajinyonge hatujaelewa, na hivyo hata bwana yake hakukuwako, hayuko hapa saa hizi. Ni kama bwana alitoka alienda safari. Sasa bibi alibaki kwa duka na kijana yake. So imesemekana ya kwamba usiku tu kuanzia saa 8 hivyo kufikia asubuhi ndio amejinyonga. Hatujajua haswa shida ilikuwa nini, lakini bado tunangojea uchunguzi iendelee. Kama uko na jambo linakufinya, ambiako mwenzako. Usijifinye na maneno mpaka ikufikishe mahali pa kujinyonga. Kwa sababu hata sisi tunajua kwamba kila mtu anakimbilia uhai. Sasa ukifika kujiharibia uhai inakuwa ni mambo ingine yenye hata kila mtu anapaki anakosa kuelewa.
Brenda Wawire, Westv, kutoka Kambiri, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.